Mwaka 1829 Uingereza, baada ya vitendo vya kihalifu kushamiri sana, kukawa na msuguano mkubwa na wananchi na vyombo vya dola, wakatafuta mwarobaini wa tatizo hilo. Bahati nzuri wakampata mtu mmoja anaitwa Robert Peel. Akaambiwa sasa atengeneze mikakati ya kuhakikisha uhalifu unapungua Uingereza, lakini kunakuwa na mahusiano mazuri kati ya jeshi la polisi na wananchi. Ndipo akatengeneza mikakati, akaja na mambo 9, na mojawapo akasema naanzisha kitu kinaitwa community policing au polisi jamii. Ni falsafa ambayo lengo lake ni kuishirikisha jamii na jeshi la polisi waweze kufanya kazi kwa pamoja ya kubaini na kuzuia uhalifu. Na ndio maana unaona dunia yote sasa hivi nguvu kubwa wanaelekeza kwenye kubaini na kuzuia uhalifu, kwa sababu ukisubiri ukatokea, mapambano yanakuwa ni makubwa, hasara inakuwa ni kubwa, lawama inakuwa ni kubwa. Na akasema polisi ni watu na watu ni polisi. Kwa maana gani? Watu ambao hawapendi kufuata sheria au wahalifu wanaishi miongoni mwa watu, ndani ya familia, wanapita kwenye barabara ambazo kila mtu anapita. Kwa hiyo ukiweza kuishirikisha jamii, mkasaidiana katika kubaini na kuzuia uhalifu, mtapunguza uhalifu kwa kiasi kikubwa. Ndipo ikaenea duniani hiyo falsafa. Kwa mfano ukienda Japan toka 1874 wana kitu wanakiita Koban, kuishirikisha jamii washiriki, pamoja na teknolojia walionayo ya hali ya juu, lakini haiwezi kuchukua nafasi ya binadamu. Kwa nini? Ndani ya familia, kama ukifundisha mtoto maadili mema, ukamfundisha kuwa na kufuata mafundisho ya Mungu, kuwa na hofu na Mungu, atakuwa mtu mwenye maadili. Na ukishakuwa na mtu mwenye maadili ndani ya familia, akitoka mtaani atakuwa na maadili hayo hayo, na hata ukimpa majukumu kwenye taifa atakuwa mtu wa maadili. Na akishakuwa mtu wa maadili hatajiingiza kwenye kutenda dhambi ambayo sisi tunaita uhalifu. Kwa hiyo na sisi jeshi la polisi tumechukua hiyo falsafa ambayo inasaidia dunia nzima, tukaanza kuipractice toka 2006. Haikupata nguvu sana kwa sababu ya kuwafikishia watu taarifa potofu. Mojawapo ni kuita wale vikundi vya ulinzi shirikishi polisi jamii. Vile haviiti polisi jamii, na naomba waandishi wa habari mtusaidie, na sisi kila mara tunapita kuwaelimisha watu, vile ni vikundi vya ulinzi shirikishi. Mmefika mahali hata kuwashonea uniform, kuwatengenezea t-shirt mkaandika polisi jamii. Ni kikundi cha polisi jamii Mlimani City. Vinapatikanaje? Viongozi wa mitaa wanakaa na wananchi wao, wanajadili changamoto ya uhalifu kwenye eneo lao. Wakishaona kwamba ni doria zinakosekana, wanachagua vijana miongoni mwa ile jamii, sio nje. Wanamuita bwana polisi, anakuja kuwaelimisha namna ya kufanya hizo doria, namna ya kukamata, namna ya kujiepusha na vitendo ambavyo wanaweza vikawaumiza, kwa sababu wengine wanakuwa ni wahalifu, wanatembea labda na visu. Tunawafundisha. Sisi polisi kazi yetu ni kuwawezesha kielimu. Wao ndio wanachagua watu, na wale viongozi wa serikali za mitaa ndio wanawalea wale, ndio wanawasimamia. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, najua mna majukumu mengi. Je, mkiitwa kwenye mikutano ya mitaa mnakwenda? Mkienda basi mwape elimu. Jamani, hichi kikundi tunachoanzisha sio polisi jamii. Na lingine naomba mfahamu, niliposema kwamba tunatumia polisi jamii, sio kwamba tunawaandaa wao kusimamia mambo ya uchaguzi. Hawapo wao. Tunataka tushirikiane na jamii, tushirikiane katika kubaini na kuzuia uhalifu, kuzuia watu wanaopanga Vitendo vya kuvuruga labda uchaguzi, kufanya fujo kwenye mikutano ya watu, ndiyo kazi tunayofanya. Kwa hiyo watu wasiondoke na tafsiri hapa, maana niliona jana Kamanda Muliro amezungumza vizuri sana, lakini una chombo kimoja ikasema polisi wamesema wako tayari kumwaga damu, wakati ya kusema. Kwa hiyo hata hapa kama usikilizi vizuri, unachezea simu, unaweza ukaandika kwamba Misime, msemaji wa jeshi la polisi, asema watatumia vikundi vya ulinzi vya polisi jamii kusimamia uchaguzi. Hilo hakuna. Kazi yao ni doria mitaani kutuambia tumeona nyumba fulani, wanachozungumza kule ni uhalifu mtupu, wanapanga ili sisi tukazuie kabla hawajatuharibia amani yetu. Kwa hiyo hilo nafikiri kwa sababu ya muda niishie hapo, tutaendelea kuelimishana. Meela yeye sio la kwangu, lakini kuna Bwana Ali Daily News, ingawaje sio la kwangu, lakini nimekupongeza sana. Siku hizi dunia imefikia mahali ambapo watu wanalalamika tu, lakini hatoi solution. Hasa sisi vijana, kumbe mimi ni mzee. Vijana tunalalamika sana, njoo na solution. Yule kijana nimempenda sana yule. Yaani angekuwa ofisini kwangu ningehakikisha tunamlea, tunamcoach awe baadaye kuna, ingawaje sijakaa naye muda mrefu, lakini nimeona kuna mtu ukimuendeleza huyu anaweza akawa na mtu wa nani. Nimesema nisiache kuzungumza hilo kwa sababu ameniimpress sana. Lakini pia kuna swali lingine kuhusiana na fundi ule msemo wa paka nimeufurahia sana. Na sisi, mimi polisi, we mwandishi wa habari, uwe kama paka. Ninachoandika unuse, hivi kinatoa harufu? Kama kinatoa harufu ujue kinavuruga amani, achana nacho. Na mimi polisi, hivi ninachofanya kitatoa harufu mbaya? Niachane nacho. Mfano mzuri sana. Lakini lingine kuna Faruk Karim na amesema kuna wakati mnakutana na watu vurugu zinakuwepo na ruhusiwa kupiga picha sio na nini. Fuata yale ulioambiwa na dokta na injinia Kisaka. Ukiyafuata na yale anayekuambia kamanda anayeongoza pale, mambo yataenda vizuri sana. Lakini pia mshiriki kuwaambia msifanye haya, kwa sababu mkifanya haya mtaingia kwenye mgogoro na polisi. Hasa kampeni itakapoanza, ratiba zitatolewa, wakumbusheni kuzingatia muda. Na hili waandishi wa habari wakumbushe, kama umeweka makamera yako namna hii, ukiangalia saa yako imefika saa 12 kasoro 5, anza kukunja kamera yako ili naye ajue muda umeisha. Kwa sababu mwingine akiona muda umeisha na hajapigiwa makofi, anaanza kuangalia Misime kasimama wapi. Kwanza mwanga huyu, wewe kamanda wewe, na wewe ndio unapeleka kamera. Sasa hiyo sidhani kama itakuwa ni vizuri. Lakini bwana Wasafi, utaratibu gani kati ya kuhusiana na utoaji wa taarifa? Tumewaandaa makamanda na hata juzi wiki iliyopita tumemaliza mkutano wetu mkuu, tumewekeana mikakati pale inapotokea tatizo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi, watakuwa very proactive kutoa hizo taarifa. Kwa hiyo wewe wasiliana nao, na kama unamuona kamanda wako hapa leo kabla ya kuondoka, ndio maana tumewakalisha polisi mwanahabari hivyo, ili mzoeane, mbadilishane namba, ili basi kama kuna taarifa mpigie simu, ikishindikana nipigie mimi ili niweze kuongea naye. Lakini kama unaona unampigia kamanda kila mara anakukwepa, unao ujitafakari. Wewe inaweza kawa ni kiashiria cha fujo, cha kuvuruga amani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.